Oloitokitok, ili kwamba muwahubirie na muambie waachane na dhambi, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hivyo ndivyo Bwana anavyosema, ni jinsi alivyosema katika unabii, hivyo ndivyo amesema katika neno. Sisi tunarudia jinsi Bwana Mungu alivyosema na jinsi atakavyosema, maana Yesu Kristo ndiye jana, leo na hata milele. Yeye habadiliki, anaishi kuwa Bwana Yesu, anaishi kuwa Mwokozi, maana yeye ndiye Bwana wa mabwana. Kwa hivyo jioni ya leo, ukiwa kazini mwako, ukiwa mpitaji, ukiwa mahali ulipo, wacha tuingie katika neno la Mungu ili tusikie, maana Bwana Mungu anataka tukamrudie ili kwamba tuachane na maovu. Hivyo ndivyo Bwana anavyosema, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na kwa sababu tunawaletea Bwana Yesu, jinsi mtumishi wa Mungu ametangulia na kusema ya kwamba sisi sio njia, njia ni Bwana Yesu Kristo aliyetufia msalabani, aliyeweza kusulubiwa. Yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Pastor siye njia, bishop siye njia, manabii siyo njia, aliye njia ni Bwana Yesu Kristo. So ni vyema kurudi katika neno la Mungu, maana maandiko inasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa Mungu. So hili neno ndiye Mungu. Wakati tunapolisoma neno na kufanya kama neno, hiyo ndio upendo wa Mungu na hiyo ndio kumfuata Bwana Yesu Kristo. Unapoangalia mtu wa Mungu, sijui unaona mambo imekaa vipi. Unapoangalia katika Loitokitok, katika nchi ya Kenya, hata katika nchi jirani hapa ya Tanzania, unakuta ya kuwa maovu imekuwa zidi sana. Watu hawana kuogopa Mungu. Jinsi watu wanavyofanya, hawana kuogopa Mungu. Watu wanauana bila kuogopa Mungu. Watu wanafanya mambo ya usherati bila kumwogopa Mungu. Watu wanafanya kila jambo, hakuna hofu ya Mungu. Viongozi hamuogope Mungu, maana waliona kama walifika, wakaona ya kwamba kama wako juu ya Mungu, hamuogopi Mungu. Na ndiposa ulimwengu umekuwa katika mataifa, ni kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Lakini nataka tuingie maandiko ili kwamba tukasikie jinsi upendo wa Mungu ulivyo na jinsi Bwana alivyotuokoa na jinsi na ndivyo tunavyostahili kufuata njia zake. Nataka niingie katika maandiko, kitabu cha Yohana, Yohana 3 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Watu wa Mungu, watu wa Loitokitok, neno linasema hivi ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa kipekee. Angalia upendo wa Mungu jinsi alivyotupenda nayo, akamtoa mwana wake wa kipekee aliye Bwana Mungu wetu, Bwana Yesu Kristo, akaweza kusulubiwa. Maana maandiko inasema ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Angalia, Yesu Kristo alitolewa msalabani katika mapenzi yake, akasulubiwa, akateswa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na maandiko inasema ila yule amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nataka tuingie undani katika hili neno juu ya kumwamini, maana maandiko inasema ya kwamba amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mtu wa Mungu, ni vizuri sana Maana Bwana Mungu anataka tumwamini, anataka tumwamini. Nayo kumwamini Bwana Yesu lazima ujitenge na uovu, maana huwezi sema ninamwamini Bwana Yesu Kristo lakini uko kwa dhambi, haujaamini. Maana ya kuamini ni kuamini Bwana Yesu, ni kuamini neno lake. Wakati ya kwamba unasikia neno linasema usifanye, unaogopa Mungu, unasema sitafanya. Maana kuamini Bwana Yesu ni kutii neno lake. Kuamini Bwana Yesu ni kuepukana na dhambi. Kuamini Bwana Yesu, hivyo ndivyo kuamini, na hivyo ndivyo upendo wa Mungu ulivyo, kwa sababu alijitoa pale msalabani akaweza kusulubiwa ili ukimwamini hautapotea, bali utakuwa na uzima wa milele. Maandiko inaendelea na kusema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Angalia, Yesu Kristo hakuwa amekuja kuhukumu ulimwengu, na ndiposa hakumhukumu mtu, alikuwa amekuja kuokoa. Lakini kuna wakati wa kuja wa kuhukumu ulimwengu, na ndiposa Bwana Yesu hata wakati aliyeletewa kahaba hakumhukumu, alimwambia enenda na usitende tena. Bwana Mungu alikuwa amekuja duniani akiwa Bwana Yesu Kristo ili atuokoe, na yule yote anayemwamini atapokea uzima wa milele. Ataupokea ni kwa sababu nini? Maana Yesu alituokoa pale msalabani. Maandiko inaendelea kusema 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Angalia, aliyemwamini hahukumiwi, lakini yule asiyemwamini amehukumiwa. Watu wa Mungu, watu wa Loitoktok, wakati umemwamini Bwana Yesu na kutenda mapenzi yake na kufuata neno lake, uamini kumaanisha kwa kuogopa Mungu hautahukumiwa, bali utapatana na uzima wa milele. Lakini wewe usiyemwamini, umekuwa kwa dhambi, umekuwa ukitenda matendo isiyomfurahisha Bwana Yesu. Nataka nikuambie, maandiko ya Mungu inasema umehukumiwa. Ni kwa sababu nini? Umehukumiwa kwa sababu haujaliamini jina la mwana pekee aliye Bwana Yesu Kristo, aliye Bwana wa mabwana. Uko hapa mtu wa Mungu, mtu wa Loitoktok, unasema najua Mungu, lakini matendo yako ni maovu mbele za Mungu. Bwana Mungu anataka tukamwamini, tuondoke kwa dhambi, tuondoke kwa maovu, tuondoke kwa giza. Tumekuwa miaka mingi katika giza, tumekuwa miaka mingi tukitenda matendo isiyomfurahisha Bwana Yesu. Watu wa Mungu, Bwana anakuita siku ya leo ukaachane na dhambi. Bwana Yesu anakuita ukaachane na uovu. Umetembea kwa dhambi miaka mingi, umetembea kwa giza miaka mingi, lakini adhuhuri ya leo Bwana Yesu anakuambia utoke kwa dhambi, utoke kwa usherati, utoke kwa ukahaba. Maana mtu wa Mungu umekuwa kwa usherati, umekuwa kwa ukahaba. Bwana Mungu anakuambia adhuhuri ya leo, toka kwa usherati. Umefanya usherati miaka mingi sana, lakini Mungu anasema utoke kwa usherati, tokeni kwa ukahaba. Watu wa Loitoktok, unasema ati ya kwamba unamwamini Bwana Yesu ama unajua Mungu, lakini uko kwa mipango ya kando. Unasema nitaweza kutafuta bibi mwingine ama mume mwingine katika njia ya mipango ya kando. Ni dhambi mbele za Mungu, na hiyo ndiyo mipango ya kando. Hatukai kwa ndoa, unatoka hapa na kwenda kwa mwingine. Uko na bibi Oloitoktok, uko na mwingine kule Nairobi, uko na mwingine kule Arusha, Tanzania. Maana ni nini ndugu yangu?
Mipango ya kando imekuwa imekufunga, lakini siku ya leo Mungu anakuambia utoke kwa mipango ya kando, usherati na ukahaba, ili kwamba akuokoe ukatubu dhambi zako. Bwana Mungu anasema ukaachane na ulevi. Umekunywa pombe miaka mingi, umevuta bangi miaka mingi, umevuta sigara miaka mingi, umekula tobako miaka mingi, lakini maandiko inasema walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Ni vyema kuachana na ulevi, hata kama wewe ndio unayeipika, hata kama inapikiwa kwenu, hata kama unasema imekuwa kama dawa ya miti, lakini nataka nikuambie pombe na ulevi wote utamwelekeza mwanadamu katika ziwa la moto. Ni vyema ukatubu dhambi zako, ni vyema ukamrudia Bwana Yesu, ni vyema ukarudia njia zake Mungu, ukaachane na dhambi. Ni kwa sababu hiyo ulevi inakufurahisha siku ya leo, lakini nataka nikuambie ukitoka kwa dunia utaweza kuangamia katika moto wa milele. Umekuwa mtu mwizi, ya kwamba ukiona kitu ya mtu inakufurahisha unaiba mali ya mtu ama unapora mali ya mtu. Nataka nikuambie ewe mtu wa Loitokitok, maandiko inasema wezi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Ni vyema ukaachana na uwezi, ni vyema ukaachana na hiyo ukora, ni vyema ukaachana na hiyo ufisadi, maana itakuelekeza jehanamu, itakutenganisha na Mungu na itafanya uangamie. Watu wa Mungu, umekuwa moto ya kwamba hautaki damu ya Yesu. Nataka nikuambie, maandiko inasema hakuna damu ingine, maana kitambo watu walikuwa wanachinja kondoo na ng'ombe, lakini hiyo damu haikuwa inatakasa dhambi kabisa, ilikuwa inatolewa kila mwaka baada ya mwaka, lakini Bwana Yesu alisulubiwa. Ewe ndugu yangu, dada yangu, umekuwa katika utamaduni ya kwamba lazima uchinje mnyama, lazima umwage damu, ukisema itaondoa laana. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, damu ya kondoo, damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe haiwezi ikaondoa dhambi, haiwezi ikaondoa laana. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mtu wa Loitokitok, sikiza vizuri sana na uelewe, laana haiwezi ondolewa na damu ya wanyama. Laana haiwezi ondolewa na damu ya nyama ya wanyama. Kile kitaondoa laana na dhambi ni damu ya Yesu Kristo. Amini Bwana Yesu, kwa damu yake itakutakasa. Miaka mingi umekuwa katika utamaduni, umekuwa mtu wa kusema ni miruga yangu inataka nichinje ili nitoe dhabihu ingine. Maandiko inasema ya kwamba Yesu Kristo ndiye aliyetolewa kama huyo kondoo. Yesu Kristo ndiye aliyetolewa. Ikiwa umeweza kutoa wanyama miaka mingi ili utoe dhabihu ama uchinje damu imwagike, kutoka siku ya leo, iwe mtu wa Mungu, elewa neno la Mungu, maana Yesu Kristo ndiye yule kondoo aliyekuwa anatolewa. Yeye alitolewa damu ambayo itaondoa laana, itaondoa dhambi wakati utamwamini. Alitolewa Bwana Yesu. Amini damu ya Yesu, maana ndivyo maandiko inasema ya kwamba amwaminie hahukumiwi. Ni vyema kumwamini na kutoka kwa dhambi. Iwe umedumu katika uchawi na uganga, nataka nikwambie, maandiko inasema wachawi na waganga hawatarithi ufalme wa mbinguni. Umeroga miaka mingi, ama umeenda kwa wachawi na waganga miaka mingi ili biashara yako iwe kubwa, ili waweze kulinda ng'ombe zako, ili waweze kulinda mali yako, lakini nataka nikuambie, mchawi atahukumiwa na kutumwa jehanamu. Atahukumiwa, atahukumiwa mtu wa Mungu. Kwa sababu nini? Tuliwafanya wachawi na waganga kuwa miungu yetu, ili walinde mali zetu, ili walinde ng'ombe zetu, ili walinde pesa yetu. Lakini nataka nikuambie, mwisho itahukumiwa pamoja na wachawi, maana maandiko inasema wachawi na waganga Bwana Mungu atawatupa katika ziwa la moto. Kama umedumu miaka mingi katika uchawi na uganga, unaenda kuwatafuta, wanawaletea hata namba za simu, wanawaambia nipigieni ama kujeni mfanye uganga ili niwalinde. Hakuna mwanadamu atakaye kulinda, maana kwa shetani hakuna amani. Katika kitabu cha Isaia 48 mstari wa 22, maandiko inasema hakuna amani kwa mtenda dhambi, asema Bwana. Hawezi pata amani kwa wachawi, hawezi pata amani na kulindwa kwa waganga. Shetani hawezi akakulinda, shetani hawezi akakupa amani. Kwa hivyo wewe umedumu katika uchawi, ama wewe umedumu umekuwa mchawi, ni vyema ukasikie neno la Mungu na kutubu. Kuna mchawi mmoja aliyedanganya watu wengi katika maandiko, alikuwa anaitwa Simon mchawi. Wakati aliposikia Filipo akihubiri, yeye alitubu dhambi zake na waliomfuata, maana alikuwa anawadanganya na uchawi. Hao wachawi wamewadanganya, ilikuwa